Jumanne ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Juni mwaka 2015. Jina langu ni Ali Manzu. Wafanyabiashara kwenye soko kuu la Gikomba hapa jijini Nairobi wamepata hasara mamilioni ya pesa kufuatia mkasa wa moto kwenye soko hilo usiku wa kuamkia leo. Kufikia sasa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed, watu 6 wamekamatwa kutokamana na wizi.
Usiku wa kiza ulibadilika na kuwa jinamizi kubwa kwa wafanyabiashara pamoja na wakazi wanaoishi katika eneo hili la Gikomba. Kwa wengine, juhudi zao za kuokoa mali yao iliambulia patupu na wote kusalia kuzama katika bahari hii ya mawazo iliyojaa mawimbi ya matatizo. Mwendo wa saa 9 alfajiri ya leo, moto mkubwa ulishuhudiwa katika soko hili linaloarifiwa kuwa kubwa zaidi kanda ya Afrika Mashariki. Ni soko ambalo ndilo kitega uchumi cha kutegemewa pakubwa na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Na ile shida ilikuwa kubwa. Hiyo moto vile ilikuwa inaruka, ilikuwa ni hali ya kutatanisha kidogo, kwa sababu niliona sio kama moto wa kawaida vile, kwa sababu ilikuwa inaruka kutoka mahali fulani mpaka mahali pengine haraka haraka zaidi.
Kumechomeka sana. Mastoo yote imechomeka kutoka area ya Shauri Moyo huko chini mpaka huku juu.
Hii ni hasara kubwa sana tumeenda juu, ni pesa nyingi zaidi. Hata ukiangalia hii moto yote kutoka hapa mpaka huko ni hasara kubwa sana watu wamepata hapa.
Niliogopa sana juu nilijua sasa tumeisha kabisa. Mali yote yetu iko huku, hakuna kitu imebaki. Marafiki wangu walinipigia nikasema sasa venye nilikuja sikuweza kuokoa kitu. Tumechomekewa kabisa kabisa.
Moshi uliokuwa ukifuka ulionekana kutoka katikati mwa jiji mwa Nairobi na kuonyesha uhalisia wa uharibifu katika soko la Gikomba. Zimamoto wa jiji aidha hawakuweza kufika katika eneo hili kufuatia barabara mbaya, na hata walipofika maji yalikwisha. Wakazi waliojifunga nira kuwasaidia hata hivyo hawakuridhika.
Gari tu, magari ndo tulikuwa tunaona, lakini haikukuwa na usaidizi wowote. Mara mingi wanatuambia ni barabara inazuilia. Tuliangalia hata mahali barabara iko, hatukuona kama hiyo gari zinaweza kutusaidia. Wanafungania njia wao wenyewe kwa wenyewe, na wakati moto inaendelea kuangamiza mali yetu.
Takriban wafanyabiashara 4,000 wanahudumu kwenye soko hili, na hii ikiwa ni mara ya pili katika muda wa mwezi mmoja kwa mkasa kama huu. Viongozi wametaka suluhu ya kudumu katika suala hili.
I think it is not purely accidental that we have too many fires here. There are people responsible for them, and we must find out who they are and bring them to book.
Chanzo cha moto huu hakijabainika, huku kukiwa na madai ya kundi fulani kuanza moto huu. Maafisa wa polisi aidha wamewataka wakazi kusubiri uchunguzi.
A certain stall whereby our officers received information that that fire started from that stall. We are withholding that information as at now. That one will form a basis of investigation.
Licha ya kutokuwa na ripoti ya maafa yoyote, wafanyabiashara hawa sasa ni wenye matumaini kuwa ufadhili utawafikia ili warejelee shughuli zao za kawaida. Hussein Mohamed, Mbiu ya KTN.
Na mtazamaji, pia tunaarifiwa kwamba wakati tunapokuwa hewani, naibu wa rais William Ruto alitarajiwa kwenda kufika katika sehemu ya tukio hilo la moto mchana wa leo ili kutathmini hasara ambayo imeweza kutokana na moto ambao umeweza kuanza mwendo wa saa 10 za usiku wa kuamkia leo. Na taarifa hiyo basi tutakuletea baadaye kwa kina ikiwa tumeipata vyema zaidi. Kwingineko, katika taarifa ambazo tunazifuatilia ni kwamba serikali inahesabu hasara upande mwingine pia kufuatia kuteketezwa kwa baadhi ya miradi ambayo inayoendeshwa na vijana wa huduma kwa taifa, yani NYS mtaani Kibera hapa jijini Nairobi. Uharibifu huo uliofanyika usiku wa kuamkia leo unadaiwa kufanywa na vijana wapatao 300 kumradhi, ambao ni wakazi wa mtaa wa Kibera. Vijana hao waliubomoa ukuta wa shule ya msingi ya Olympic na wakakichoma choo cha zahanati moja chini ya mradi huo, kisha kutoroka na mabati na bidhaa nyinginezo za thamani ya pesa isiyojulikana. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamekiri kwamba uharibifu huo ulitokana na hasira Ya maandamano ambayo yalifanywa hapo jana na baadhi ya vijana waliomkashifu kinara Raila Odinga.
Maandamano yenyewe walikuwa wamehimizwa waende polepole, waende wakaongea na Mheshimiwa Uhuru na Anne Waiguru, ikiwezekana waongezee siku zao, maanake ripoti ilikuja jana asubuhi eti ya kwamba siku zao zinakatika mwisho wa mwezi huu, siku za kazi. Sasa walikuwa waende wakamuhimize au mbembeleze, akiweza kubali waongezewe mpaka 2017. Kinyume cha hiyo, walivyofika mbele walikutana na mambo tofauti. Kumbe wenzao walikuwa na mabano ambao wameandika ita kwamba Raila awachane na mama, hatutaki vitandawili. Kulikuwa na vitu tofauti tofauti pale, wengine wameandika kwenye t-shirt zao wakiwa na matusi wakitusi Raila. Ili wakasisha wengi mpaka wengine wakaanza kurudi hata kutoka kwa diwa pale, wakiendelea zaidi wakatoka wakirejea mtaani.
Sio wakaaji wote wa Kibera, lakini ni baadhi ya vijana wachache ndio ambao walikuja kuleta hiyo furugu kwa ajili ya hasira, ndio ilileta hiyo mshike mshike ya kuchoma zile mradi tumekuwa tukifanya.
Hii kitu tumeletea wananchi ndio wananchi wapate vile tutasaidiana. Hata watu wetu ndio wanafanya kwa hii kazi. Lakini sasa ile mtu ndio amekuwa nimeorganize hao watu hao vijana aenda piga kelele huko kwa jina ya hela ndio imeleta hiyo shida. Sasa hii mradi sio mzuri kama mtu umeleta mambo ya siasa kwa mradi.
Naam, kwingineko mtazamaji, taarifa kutoka ama katika idara ya mahakama kupitia nakala yake ambayo imetumwa kwa vyombo vya habari. Kupitia taarifa hiyo wanasema kwamba idara ya mahakama imeweza, wakati nakumbuka mwezi Mei pale walituma kupitia vyombo vya habari nafasi za ajira 1126 ambazo zilitangazwa katika idara ya mahakama. Na sasa kupitia taarifa kwa vyombo vya habari mapema hii leo, idara ya mahakama inasema kwamba wameweza kupata zaidi ya watu 100,000 ambao walituma maombi yao kufuatia tangazo hilo, na hivi sasa limewataka Wakenya wawe watulivu, baadhi ya wale ambao wameweza kutuma maombi yao wakati ambapo wanaendelea kuzitwalii ama kuyatwalii maombi hayo na kuangalia pale ambako yule ambaye ameweza kuyatuma maombi hayo, alafu baadaye nafasi hizo zitaweza kutangazwa tena. Hii ni kupitia taarifa kwa vyombo vya habari mapema hii leo. Kwingineko, maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kagumo, kaunti ya Nyeri kule wamepata maguruneti 8 katika msitu wa Aberdare na kuyalipua. Guruneti hizo, mtazamaji, ziligunduliwa na kundi la vijana ambao walikuwa wanachimba mchanga ili kupanda miti katika msitu huo. Ni guruneti 8 kwa idadi zikilipuliwa huko Kagumo katika kaunti ya Nyeri baada ya maafisa wa polisi kufahamishwa na kundi la vijana ambao walikuwa wanapanda miti katika msitu wa Aberdare. Inasemekana vijana hao walikumbana na maguruneti hayo kisha kuwafahamisha maafisa wa polisi.
These devices were found within Gatare Forest, within the Aberdare ranges. They appear to have been abandoned long time ago, maybe during the Mau Mau era, I can say, because they don't look modern.
Kulingana na OCPD Ali Nzimbo, guruneti hizo huenda zimekuwa huko kwa muda mrefu kutokana na hali ambayo zilipatikana, na kuwaomba wakazi iwapo watakumbana na tukio kama hilo kuweza kuwafahamisha ili kuepukana na hatari zinazotokana na vilipuzi hivyo.
These devices are still lethal and they can cause massive destruction, and we do not want people to lose life through careless actions like tampering with such devices, because it needs professional handling.
Aliongezea kusema kuwa tukio hilo halipaswi kuwaingizia kiwewe wakazi, kwani halilingani na utovu wa usalama au swala la ugaidi. Kaunti ya Nyeri, tuelekee sehemu za kaskazini mashariki ambako ile kampeni ya kutembea kutoka Garissa hadi katika kaunti ya Mandera almaarufu The Walk of Hope kwa lugha ya Kiingereza imeingia siku yake ya 10 hii leo, kwa kuwa ni mpango wa kubadilisha taswira kaskazini mashariki ya Kenya. Kwenye safari yao vijana hao wananakili kila tatizo ambalo wanalokabiliana nalo kwenye matembezi yao. Hamza Yusuf amerejea kutoka Habaswein na kutuarifu changamoto wanazopitia vijana hao kwa kuwa wamejipa makataa ya kutembea kilomita 40 kila siku.
Guu mosi guu pili. Ni majira ya saa 8 mchana kwenye barabara ya Habaswein kuelekea Mandera.
Wakiwa na lengo la kuhakikisha wamemaliza safari walioanza siku 10 zilizopita. Mbali na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana hawa wamevumilia miale kali ya jua inayowafyonza maji mwilini mwao. Fuad Abdulrahman ni kijana mwenye umri wa miaka 17 aliyemaliza kidato cha 4 mwaka jana. Aliamua kujiunga na wenzake kwenye matembezi haya kwa lengo la kuboresha siku za usoni. Anatoka jamii anayodai imetelekezwa na serikali, kwa hivyo huenda matembezi haya yakawa njia ya kuhamasisha mabadiliko.
I understand we are being denied many rights. There is a lot of problems, so I'm working because I want to know the plight of my people.
Panda shuka anazopitia kwa sasa hazipo kwenye fikra zake, mradi atimize ahadi alizotoa.
Walking in a place with no people, sometimes you feel scared. You may think that a lion or a snake may attack you, but just because I'm doing this for my people, I'm getting stronger and I don't mind anything.
And some of us are guys from the town, and you are not used to walk that much, that long distances. But I can say with the spirit of the team and with the good handling of the team leader, we managed to work as a team and meet our targets at the end of the day.
Je, atakapomaliza safari hii ambayo ni ya kutembea kutoka Garissa hadi Mandera, ana matarajio yepi?
I cannot say that after working and finishing this work there will be an immediate change, but I am sure that there will be a hope for my people.
Ifikapo majira ya saa 12:30 ni wakati wa kupata cha kutia kinywa na kufungua Ramadhani. Hapa mmoja wao anajitolea kuwapikia wenzao chai. Hamna chakula kizuri wanachojinusuru nacho, ni tende na biskuti. Tulijumuika nao na kula walichonacho kabla ya kuendelea na safari. Gari hili la shirika la Msalaba Mwekundu ndilo limeandamana nao kutoa ufadhili panapotokea dharura. Kufikia sasa wamemaliza kilomita 300 na wanatarajia kufika mji wa Wajir mwishoni mwa juma hili.
Ni majira ya saa 4 usiku katika barabara hii yenye changamoto si haba. Tishio kubwa wanalokabiliana nalo ni wanyama wa pori kwa kuwa wanatembea usiku na mchana. Wanasema hawatasirima hadi kuhakikisha kwamba wamefika kaunti ya Mandera. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika barabara kuu ya Garissa, Mandera.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Kisumu mtazamaji, ambako baadhi ya wenyeji wa jiji la Kisumu wanaoishi na ulemavu wamelalamikia kudharauliwa na serikali ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya mkutano wao na maafisa wa kaunti kucheleweshwa baada ya maafisa hao kuwasili kuchelewa, na hali mkutano ulikuwa ni kikao cha kujadili na kupitisha miswada inayowahusu walemavu. Hali hiyo ilizua ugomvi katika ukumbi wa Kisumu, huku mwenyekiti wa wanaoishi na ulemavu mjini humo Susan Kanyoko akidai kuwa maafisa hao wanawadharau kwa sababu ya hali yao.
Wabiro ne bill in iwachonwa wach nyamunga. Obiro nang'o Mr. Vitalis? Kaka gino bet kani? We have said that we are not You cannot destroy our One is rejected. Hapana, it is not rejected. We are the people to decide. Wasea kuchuma waste our time here.
Mr. Vitalis, that is seriously lack of respect. They don't respect us, we can't respect them.
We cannot allow that.
Maafisa watano wa serikali ya kaunti ya Machakos wamefikishwa mahakamani mjini Machakos kwa tuhuma za kuhusika na ufisadi. Tano hao wakiwemo msimamizi wa afisi ya gavana aliyekuwa katibu wa kaunti hiyo miongoni mwa wengine, wamekanusha mashtaka hayo. Agnes Penda na taarifa zaidi.
And Mr. Mukobi.
Ofisi ya gavana katika kaunti ya Machakos Mwengi Mutuse, katibu Francis Mwaka aliyekuwa katibu Irene Kamau, aliyekuwa msimamizi wa baraza la wilaya Mavoko Joshua Kipkemboi na John Mwirichia walikanusha madai ya kutofuata taratibu zifaazo katika ununuzi wa magari ya kaunti hiyo. Watano hao waliofikishwa mbele ya hakimu mkuu Michael Mwangi katika mahakama ya Machakos wanadaiwa kuagiza magari 16 ya kaunti hiyo kwa njia inayokiuka sheria za ununuzi. Watano hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 2 kila mmoja au kutoa shilingi 50,000. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 4 na 5 mwezi wa Agosti. Maafisa hao walifikishwa mbele ya mahakama hiyo tarehe 15 mwezi Juni, lakini walikosa kusomewa mashtaka baada ya wakili wao Kioko Kilukumi kukosa kufika mahakamani. Agnes Penda, KTN.
Tuelekee katika kaunti ya Nyamira, mtazamaji, ambako hisia kali za kisiasa zimeendelea kushuhudiwa mjini Nyamira baada ya mkutano wa wabunge wanne kutoka kaunti hiyo kuibua madai kwamba gavana wa kaunti anahusika na ufisadi. Kwenye mkutano ambao baadaye ulitibuliwa, wabunge hao walimkashifu vikali gavana John Nyangarama wakidai anapisha njama za ufisadi. Hata hivyo, mkutano huo ulisambaratishwa na kundi la vijana wenye hamaki ambao walifika na kuwazomea wabunge hao wakiwataka warudi jijini Nairobi. Wabunge hao walimtaka gavana Nyangarama kutoa ripoti ya matumizi ya fedha kwenye miradi ya maendeleo katika kaunti. Kwa upande wake, gavana Nyangarama alikanusha madai hayo na kusema kuwa wabunge hao wangefaa kuandaa mkutano huo afisini mwake.
We have actually tried our best because we didn't want to disturb governor at an odd season now. It is 2.5 years down the line. And we are totally responsible also because people will completely come and ask us, where were you when things were not running?
It will be regrettable, more so when other counties are taking off effectively. By now, one, a proper setup of county leadership structures should be in place. And in saying so, our concern is that such structures are not there. Two, training and capacity building should have been realized or done by now.
We must sit down and deliberate on the issues and development issues of this country, of this county. Nobody can claim to do it alone because we are all given that mandate. And it is all of us that can come with a wiser decision when we are together.
They came here once. They came here only once. And they came, and this is within your knowledge. They came as a group. And they said they were going to chuck me out of the office. And why were they chucking me out of the office? Because every one of them had somebody they wanted me to employ for them.
Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Baringo ambako ile kamati ya kitaifa ya uwiano na nafasi sawia imekumbana na ghadhabu ya wakazi katika eneo la Loruk, kaunti ya Baringo, walipohudhuria mkutano uliopangwa kusikiza vilio vyao. Wakazi hao wamesema kuwa wamechoka kuona familia zao zikiuawa kiholela. Saida Saleh na taarifa zaidi.
Listen, listen. Munisikize.
Ilikuwa ni hafla iliyomlazimu mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya uwiano na nafasi sawia Johnson Sakaja kuwatuliza wakaazi wa eneo la Loruk.
I will not entertain any interruption. Hakuna kuinterrupt mtu.
Wakazi hao wakieleza masaibu yao kwa kamati hiyo, wakiitaja serikali kushindwa kushika usukani katika majaribio ya kuleta amani katika maeneo hayo.
It's the government that is causing confusion here. That is a fact. It is the government that's shooting itself on the foot.
Tuliweka mtu pale, aliuawa. Juzi tuliweka mtu Ngaratuko. Jana tuliweka mtu hapa. Yule mtu ameuawa.
Ona sisi tunatatizika namna hii na nyinyi mko.
Vilio vyao vikiwekwa kwenye orodha, walitaja swala la kusalimisha silaha, kuwakamata wahalifu na kulipwa kwa fidia kwa mali iliyoharibiwa na kuibiwa kuwa kero lao kuu.
Rafiki yangu ambaye alifariki tulifika juzi, alitangaza kifo yake 3 months earlier. Alipiga report pale kwa polisi. Aliandika statement. Alipiga report kwa DO Kabartonjo. Alipiga report kikamilifu. Alilia hapa Loruk kwamba his life is in danger. No action was taken.
Sisi tukae kama zamani, ni kuondolewa silaha ya haramu ambayo iko katika mikono ya raia. Disarmament imeimbwa, disarmament imeimbwa, imeimbwa.
Viongozi wetu nawasihi, Mheshimiwa Kamama, tusaidie. Hao watu ni wako, wanatoka East.
Ziara ya kamati hiyo hapo jana iliamsha matarajio ya wakazi wa Loruk kupata amani iliyoadimika kwa muda mrefu sasa. Mwenyekiti Johnson Sakaja alisema kuwa mipango imewekwa ili wezi wa mifugo wasiwekwe katika kikundi kimoja cha wauaji, huku mbunge wa Tiaty Asman Kamama akisema kuwa atatoa usaidizi wake kupunguza visa kama hivyo.
Mimi, there is no day I will promote rustling because it doesn't pay. Mimi niko na biashara Nairobi bwana. Sasa mimi nitafanya hii maneno ya kuibana hapa? Eh? Itasaidia nini?
Saida Swaleh, Mbiu ya KTN.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ninazozipokea hapa katika studio hivi sasa ni kwamba mamlaka ya mawasiliano nchini ama halmashauri ya mawasiliano nchini CA sasa imesema kwamba mkurugenzi wake mkuu wa zamani ambaye alikuwa ni Francis Wangusi ameongezewa muda zaidi kuhudumu katika nafasi ama nyadhifa hiyo hiyo ya ukurugenzi kwa muda wa miaka 4 ijayo. Kumbuka hii nafasi, mtazamaji, ilitangazwa kuwa wazi miezi michache iliyopita na baadhi ya watu ambao waliweza kutuma maombi yao. Hata hivyo, tunaarifiwa kwamba watu 6 tayari walikuwa washafanywa ile zoezi la uchujaji na hivi sasa amekabidhiwa tena miaka 4 Francis Wangusi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mawasiliano nchini, yani CA. Twende kwenye taarifa zaidi. Ni makala ambayo tunarejelea ya elimu na taaluma. Wakati ulimwengu umeadhimisha siku kuu ya kumbukumbu ama juhudi, kuwakumbuka juhudi za kina baba katika jamii siku mbili ama siku tatu zilizopita, huku madai yakiibuka kwamba wazazi wa kiume wamesahau majukumu yao. Kwenye makala yetu maalum ya elimu na taaluma tumetathmini iwapo wazazi wa kiume wanahusika kwenye masomo ya watoto, hasa wale waliochekechea, ukipenda shule za nasari kwa lugha ya Kiingereza. Haya hapa marudio ya makala hayo ambayo tuliyapeperusha hapo jana.
Hassan Jirma ni baba ya watoto wanne. Yeye huwaelekeza mbuzi wake malishoni kila siku. Tunakutana naye katika eneo la Kambi Odha katika kaunti ya Isiolo. Kwa maoni yake, jukumu la elimu kwa mtoto ni la mama.
Pale kuangalia mtoto yote ni kazi ya mama, sababu sisi wenyewe imetafuta bande ya chakula na ile ungo,
Jirma anasema akiwa mzazi wa kiume anastahili tu kushughulika na kuwatafutia watoto chakula, wala sio kukimbizana nao wakiwa na vitabu vyao. Mwalimu anapoita kikao shuleni, Jirma anasema mara nyingi yeye humtuma mkewe.
sababu sisi ana nafasi ya kuangalia homework, sababu sisi saa mwenyewe sisi imetoka kwa kazi.
Katika shule hii ya Kambi Odha Isiolo, mwalimu Halima Galgalo anasema wazazi wa kike ndio huonekana wakihusika zaidi katika maisha ya watoto shuleni.
Katika siku ya mtihani hivi, in case there is something we need from the parents, most of the time we usually see the mothers. The fathers are not mostly participant.
Anasema tangu aanze kufunza amejionea kwamba watoto wanaowaona baba zao kila mara, ikiwemo kufika shuleni, kuwashughulikia zaidi, hufanya vyema zaidi masomoni.
Kama mtoto hana mapenzi ya mama na baba, hawa watoto wanakuanga na shida hata katika darasa lao, kwa sababu most of the time they don't concentrate, they are not participating even well in the class.
Anasisitizia sana haja ya wanaume kuhamasishwa kuhusu majukumu yao ya ulezi, hasa kwa watoto wa umri mchanga.
If the child or a people is being supervised at home, even the teachers at the school will get easy time.
Takriban 80% ya wenyeji wa Isiolo ni wafugaji, na wao hasa wanaume hujishughulisha zaidi na ufugaji, hivi kwamba wanaume hawapatikani miongoni mwa watoto. Habiba Alkano anaonekana kusikitishwa na kile anachosema ni kuzembea kwa wanaume hapa Isiolo,
Baba ashughuliki na kitu kingine, ni kwenda kutafuta unga tu. Saa zingine hata kutafuta unga nakuwa shida. Wakati nakula miraya narudi kwa kitanda nalala.
akisema kuwa ni kweli wengi huwaachia kina mama majukumu mengi huku wao wakikosa kufanya lolote.
Watoto nafukuzwa, mama hata kama ni mgonjwa najifuruta kwa kitanda naenda mpaka shule. Naenda nauliza mwalimu, shida ya mtoto ni nini? Nauliza, lakini yeye hawezi uliza. Homa kwa watoto napatoa, baba hawezi angalia, mama ndo naangalia.
Na anawakejeli baadhi ya wanaume kuwa mtoto akifuzu vyema wanajivunia, ilhali hawakuwepo tangu mwanzo.
Mtoto wangu nasoma university, naenda kumtafutia kazi, akipata kazi mshahara ni yake, hawezi patia we mama, na mama ndo ameshughulika naye.
Bila shaka haya si maoni ya wote. Kuna wanaoshikilia dhana kuwa baba na mama wote wanahitajika kwenye suala hili. Harun Abdukadir ni mwenyeji wa Kiwanjani, ni baba ya watoto watano. Anasema kila anapopata muda yeye hufanya kazi ya ziada ya shule na watoto wake, huku akimpa mkewe nafasi ya kutekeleza majukumu mengine ya kinyumbani.
Kama siko naambia mama at least hiyo watoto akitoka shule waulize vile wameshinda leo, wamefanya nini, na jioni waliambia wafanye kazi gani, na alafu at least lazima hata kama ni siku moja baada ya mwezi tuende shule tujue hali yao.
Baadhi ya kina baba wakikubaliana na matamshi haya.
Ni kazi ya baba hata na mama.
Kiislamu pia ni muhimu, ni mama huwa anashughulika zaidi na.
Pia mama pia wote wanafaa wasaidiane.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya mzazi wa kiume, inaibuka kuwa ni baadhi tu ya kina baba wanaohusika kikamilifu katika maisha ya mtoto, hususan upande wa elimu. Wengi wanafikiri jukumu lao tu aidha ni kulipa karo na mengine yanasalia kuwa ya mama. Waziri wa elimu wa kaunti ya Isiolo Maulid Hassan anasema kuna masuala kadha yanayochangia kuwepo kwa hali hii
Hii itikadi ukiangalia sana sana inatokana na jamii ya Kiafrika ambao wanaona kama mwanaume kazi yake ni kutafuta riziki ama mambo ya kujikimu kifamilia ndio inashughulikiwa na mwanaume.
na kuwa umaskini pia unachangia. Ripoti ya UNESCO inasema katika familia zinazoweza kujimudu kifedha, wazazi wote wawili huonekana wakijishughulisha zaidi na maisha ya mtoto, kinyume na familia zilizozongwa na umaskini.
Kama serikali pia tumetengeneza support ama bursary ambaye tunawasaidia kutoka shule ya upili na mashule za juu pia.
Kwa kuwa ripoti hii inaonyesha watoto ambao baba zao wanajitosa kikamilifu katika maisha yao ya shule wanafuzu vyema, ujumbe sasa ni kwa kina baba. Na basi huo ndio mwito kwa wazazi wa kiume kuwa ni muhimu kwa wao kuwajibika na kuhusika katika maisha ya mtoto kwa kila nyanja, hususan katika upande wa elimu. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Isiolo.
Mtazamaji, basi kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii kwa niaba ya wenzangu ambao wamesaidia kuzifanikisha siku hii ya leo. Kumbuka mwendo wa saa 1 tutarudi tena tukuarifu na taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama.